Kuna ule wimbo uliimba, Sitakufa.
Yeah.
Uko na moyo wa kuimba ama?
Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie makuu ya Mungu.
Aha. Aha.
Sitakufa.
Okay, thank you. Tunashukuru Mungu. Na kwa sasa
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Mpenzi mtazamaji, nakusalimu asubuhi ya leo ama wakati wowote ule unatupata kwenye mtambo wako. Kwa majina naitwa Dennis Onyamo na mwenzangu hapa anaitwa Gilbert Juma. Tumekuja kumuona asubuhi ya leo hapa kwenye hospitali ya Lenmek Ogembo ambako amekuwa nadhani kwa siku mbili tatu, lakini atatuelezea. Alipata accident ya motorbike na ikawa kwamba ni makosa yaliyotokea, lakini tunashukuru Mungu. Leo tumekuja kusema asante kwa maana Mwenyezi Mungu amemwezesha tena kuwa na uhai. It is not that easy, kwa sababu ajali kidogo tu nakuta kwamba mtu amekufa, na labda huwa tunasahau kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo ametutenda, because it is not that easy ukute kwamba umepata ajali na wewe huku mzima. So ni fursa ambayo tunachukua kusema asante, na jinsi ambavyo mwajua kwamba Gilbert amekuwa mmoja wetu ambaye amekuwa akitubariki na nyimbo nzuri, nyimbo tamu, nyimbo ambazo ni za kufariji, na huwa sana sana tunatumia nyimbo zake nyingi kwa kama background ya kwenye baadhi ya vipindi vyetu ambavyo tunavyoleta katika Mwamogusii TV ambayo ni Enkoro y'Omogusii.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera. Bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bao moyo.
Vipindi vyetu ambavyo tunavyoleta katika Mwamogusii TV ambayo ni Enkoro y'Omogusii. Kuna nyimbo tamu tamu ambazo amewahi fanya nyuma. Nadhani kwamba wengi mnajua kwamba Gilbert si mgeni kwenye vyombo vyetu vya Mwamogusii TV, na kuna mengi ambayo tumefanya pamoja. Leo tumekuja kuwajuza kwamba si alipata accident, labda wakati mwingine unaweza mkuta kwenye video na ukashindwa, kwani huyu ni nini ambacho kilifanyika? Tumekuja tu hapa kwa sababu we are a family. Wewe ni mmoja wetu na sisi ni wenzio pia, na pia kuja hapa kusema in public kwamba asante Mungu kwa yote ambayo umetenda, pia halitakuwa jambo mbaya, kwa sababu Mungu akikutendea kwa siri, natakikana pia tuliweke kwa wazi kwamba Mwenyezi Mungu ametutenda makuu. Si kwamba tupate mtoto, tujenge nyumba, tufanye nini, hata kukunusuru kutoka kwa accident it is something you should thank God for. So nimekuja kumuona na nikaona kwamba ni vizuri pia niwajuze marafiki zangu, kwa sababu nakumbuka siku za nyuma mlikuwa mnatuambia kwamba, mlikuwa mnaniambia kwamba mnataka nyimbo za Gilbert, mnataka nyimbo zake. Sasa siwezi nikawa mzuri kwa nyimbo tu, lakini hata kwa ile hali hako ni vizuri pia na nyinyi mpate kujua kwamba Gilbert got an accident, but Mungu amempa nafasi nyingine ya kuishi. Gilbert, kwanza tunashukuru Mungu kwa yote na hatulalamiki.
Yes. Asante. Ni kweli.
Kuna ule wimbo uliimba, Sitakufa.
Yeah.
Uko na moyo wa kuimba ama?
Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie makuu ya Mungu.
Aha. Aha.
Sitakufa.
Okay, thank you. Tunashukuru Mungu. Na kwa sasa wengi wanalaumiwa kwamba watu waendeshaji pikipiki wanalaumiwa kwamba wao ndio waendeshaji wabaya, lakini nataka kujua kutoka kwako kwamba what really happened ukajipata kwenye hospitali.
Ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa natoka Kilgoris ninaelekea Kisii, nikawa nimefika Ogembo
Yes. Yes.
na njiani tu ghafla niliona barabara ikiwa nzuri, na kukatokea na gari fulani la Bukebi ikakross mbele ya barabara.
Okay. Yeah.
Nikajaribu kumpatia signal, kupiga honi, watu wakapiga nduru, maana alikuja kwa mkono wangu
Okay. Yes.
na hakutoka, ni kama na yeye alichanganyikiwa. So mimi nikasema wacha nijaribu nimkwepe kwa mkono wake, akarudi kwa ule mkono akanipiga. Kitu naweza kumbuka ni nilipigwa, nikajikuta kwa mtaro na nikawa nimeumia, na nikapata wasamaria wema. Kuna wale ambao wengine walituiba vitu wakaenda nazo. Kuna yule mmoja alijitokeza akasema namjua huyu pastor, baada ya kunifungua helmet na jackets nilikuwa nimevaa, akanileta mpaka hapo hospitali akaandikisha, nikampatia namba, maana nilikuwa naweza kuongea but nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikampa namba ya mke wangu, akampigia simu, akampatia details za kadi ya hospitali, ndio mimi nikapata matibabu. Na kuanzia hapo nimemuona Mungu, maana wale walioona walifikiri tumekufa. Hata hakuna mtu alitaka kutusaidia, walikuwa wanaongoja polisi waokote maiti wapeleke mochari. Lakini Mungu alinitetea. Nimeona Mungu akinitendea mambo mazito, kwa sababu sikufikiria ninaweza kutembea, naweza kuongea. Sikufikiria hata leo ninaweza zungumza watu wasikie sauti yangu. Because watu wakati walisikia nimepata accident, wengine walijua nimekufa. Kwa mitandao wamekuwa wanaongea sana wakifikiria kwamba I am no more. But nimetaka niwaambie, katikati ya machungu na mateso ambayo tunapitia kama watumishi wa Mungu, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu, mtetezi wa wanyonge. Mungu hakuacha mfupa wangu uvunjike, ingawaje shetani alitaka kuharibu sura yangu yote. Mguu wangu unaweza kuona vile niliumia, singeweza kuinua mguu, mkono huu umefura, siwezi kukunja hivi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo hospitali wamenishughulikia sana, wamenipa matibabu ambayo yamefanya leo ninaweza kuongea, na ndio maana nikasema sio vizuri kunyamaza, ni vizuri kusema asante Yesu kwa sababu umenipigania. Ndugu yangu, kama isingelikuwa Mungu, huenda leo mngekuwa
Tunakuchangia tukuzike.
mnachanga, mnafanya mazishi ya mwisho, wengine mkikumbuka nyimbo zangu, wengine mkifikiria.
Yes.
Najua wengi wangeumia sana because najua wengi wananifuatilia sana,
Yes.
lakini Mungu alisema bado sijamaliza kazi, na kwa sababu hii nampa Mungu utukufu kwa kunipigania.
Yes. Okay. Okay. Amen. Amen. Basi mpenzi mtazamaji, ndio hayo tu. Niliona tu acha nikujuze pia kwa sababu wakati mwingi unapomwona mtu kwamba amejeruhiwa, huenda watu wanasema mambo mengi. Oh, Gilbert alienda kuiba. Oh, Gilbert alienda kufanya nini ndo mbona amepigwa hivi? Wengi wanabaki kwenye giza na hawajui ni nini kilichompata. Lakini nashukuru kwamba umetupata vizuri. Ilipatikana na accident, lakini Mungu akamsaidia.
Kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia na tunachukulia tu hivyo hivyo. Wewe mwenyewe umepata accident, wewe mwenyewe umenusurika kufa, lakini sasa unasahau na unasema kwamba kama si ujanja wangu, kama si breki, kama si nini, lakini ni Mungu, ni Mungu. Wacha nikuage, niombe Mungu, niseme kwamba kwa sasa kwamba Mungu naye akulinde, akupitishie mbali magonjwa na ajali na mambo mengi yale ambayo labda yangekupata wiki hii, na tumtumainie Mwenyezi Mungu tunapotoka, tunapoingia, tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anashikilia nyoyo zetu. Wakati mwingi tunaomba tukienda safari ya mbali, lakini tunasahau safari ya karibu, kwamba safari ni safari, iwe ya mbali iwe ya karibu, yote ni safari, na huenda ikawa na madhara yake. Wapenzi wetu wale ambao wanatusupport kwa upande wa nyimbo, tukuomba kwamba pata kutafuta channel ya Gilbert Juma, subscribe, nyimbo zake nyingi tamu, na kuna baadhi ya nyimbo nzuri ambazo ametengeneza na muda si mwingi atazitoa akipata nafuu vizuri, ngozi yake ikirudi, ataweza kuzitoa nyimbo hizo, na najua kwamba nyimbo ni njia moja ya kuhubiri, nyimbo zinafariji, nyimbo zinakutoa mawazo mengi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu akubariki na asante sana kwa kuchagua Mwamogusii TV ambayo ni Enkoro y'Omogusii. Sijui kama Gidi una jambo la mwisho. Bali wengi wanauliza kwamba Gilbert kuna familia.
Nataka kushukuru wote. Niko na familia.
Yes. Yes.
Najua hapa Kisii ni mbali. Mke wangu amekuwa pamoja nami.
Yes. Aha.
Hata nafikiri yuko njiani anakuja.
Yes.
Kwa neema ya Mungu siku ya leo tunaweza kwenda nyumbani, kwa sababu kuna mtoto wangu mmoja hapo shuleni ameshindwa kula.
Yes. Okay.
Ni kama alipata wrong information.
Oh.
Sasa anasumbua sana. So nimeona ni afadhali niwe karibu na yeye akuje anione.
Okay. So watoka leo.
Naomba Mungu. So nashukuru sana. Nilikuwa nasema Mungu awabariki watazamaji wangu. Na vile vile nataka nichukue shukurani hizi nilete kwa management ya hospitali ya Lenmek. Ama kweli wamekuwa wa msaada sana kwangu kufanya hata hii sura ionekane hivi, maanake hii sura haikuwa hivi. Wenye waliniona wakati wa ajali waliogopa hata kunikaribia, lakini madaktari hawawezi kutoroka. Nashukuru sana daktari yuko hapa. Daktari, nashukuru kwa kazi mlifanya. Mungu awabariki sana.
Sawa, asante.
Nafikiri daktari, unaweza zungumza kwa sababu naona mimi hupita barabarani nikaona kama hiyo hospitali nilikuwa sijaelewa mna matibabu ya hali ya juu hivi. Inaweza kuwa ni wakati mzuri wa kujulisha watu, maanake naona kama matibabu yako juu sana. Karibu ongea na watazamaji wetu.
Sawa sawa, asante. Yeah, nitaongea kuhusu kwako Gilbert, ulikuja hapo ukiwa na accident, ulikuwa umekatwa uso, ulifanyiwa operation, we call it a minor operation, ambapo ulishonwa, na ukiangalia hata kuna uzi zingine ziko hapo, hizo zimestahili kutolewa kwa sababu tumeona kama kidonda inaendelea kupona mzuri. Kuna uvimbe kidogo, but hiyo itaisha, na tukikuruhusu kwenda nyumbani tutakupea madawa ya kutumia, utatumia hata kwa siku 5, kisha tutarudi kwa check up. Yeah, kwa hiyo hospitali tunafanya operations, we have minor operations and major operations up to even craniotomy. Kwa hiyo hospitali inafanya. We have a very good number of patients and we almost do almost all surgeries, even orthopedic surgery like total hip replacement, total knee replacement na other surgeries. Soon we are starting a dialysis, which itaanza. A dialysis room iko fully equipped with machines. It's only what we are waiting is the approval ndo tuanzishe hiyo. And then we also have qualified staffs. We have 4 doctors. Actually, we have 3 resident doctors. We have a specialist who comes here, and we have some resident specialists like ophthalmologist, who is Dr. Gando. We have surgeons, and then orthopedic surgeons also visit our places. So basically, we do specialized operations, and then any operations that are done by specialists, And these are other minor operations which can be done by medical officers, like cesarean sections and some cut wounds which a medical officer can do, and then minor operations basically. So thank you so much for coming to our facility, and we are very much happy. Tumeona umepona, uende nyumbani, utumie madawa nzuri na utarudi hapa tukuangalie.
Asante. Asante.
So you had also some bruises here, but ishapona.
Yeah.
Tutakupea some cream, some good antibiotic cream, uende kutumia nyumbani.
Thank you.
So welcome to our facility.
Yes.
Yeah. Thank you.
Nataka kushukuru pia Mwamogusii TV kwa moyo wako nao. Siku nilipata ajali, nilihakikisha wamefika, wakanihudumia kama marafiki ambao wamekuwa pamoja nami tangu ajali. Nasema Mungu awabariki sana. Nashukuru sana director ndugu Dennis Onyamo ambaye amekuwa rafiki wa karibu pamoja na familia yake. Kwa niaba ya mke wangu nataka kusema Mungu akubariki. Siku moja na wewe utendewa zaidi ya yale unatutendea. Mungu awabariki sana. Asante.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo. Bale bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere baomoyo. Bale bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwatie bakoria, batarere baekende, batarere baomoyo, batarere baomoyo, batarere baekende, batarere baomoyo. Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa. Era nabali bakolera, bakolera, era nabali bakolera,